Unakaribishwa WRM Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Nikawa namwambia mwanangu, hebu simama, na mwanangu akapokea uponyaji papo kwa hapo, siku ya kwanza tu.
Jina langu ni Elias Mwashiuya, ni katibu mtendaji wa Baraza la Ushauri kwa Watumiaji wa Usafiri wa Anga Tanzania, ambalo kwa Kiingereza linajulikana kama Tanzania Civil Aviation Authority Consumer Consultative Council. Baraza hili liko tangu mwaka 2004 na liko kwa mujibu wa sheria. Kwa hivyo ni taasisi ya serikali ambayo inafanya kazi yake hasa katika maeneo makuu manne. La kwanza ni kutetea maslahi ya watu wa tumiaji kwa ujumla ambao wengi wao ni wa kipato cha chini. Lakini sehemu ya pili ni kwamba baraza lina kazi ya kupokea na kusambaza taarifa za maendeleo mbalimbali ya sekta ya usafiri wa anga. Hii sekta ni mtambuka na ni pana zaidi Tanzania na hata nje. Kwa hiyo tunachopokea nje tunakileta na hiki cha ndani pia tunakipeleka nje kwa ajili ya kuhabarishana mambo mbalimbali. Ni kwamba tunapata kesi ambazo zinaambatana na abiria kabla ya kufika katika eneo la safari, akiwa ndani ya safari na hata akiwa ameshuka kuelekea katika mifumo mingine ya usafiri. Kwa hiyo kesi ambazo kwa ujumla wake ambazo pia zinatambulika kwa mujibu wa sheria ni pamoja na, kwa mfano, matukio kama ya kupata ajali hatimaye kupelekea mauti au kuleta maumivu makali kwa msafiri. Lakini sehemu kubwa au sehemu ya pili ni kesi ambazo zinaambatana na ucheleweshaji wa makusudi wa ndege ambao unafanywa na mashirika yanayotoa huduma hiyo. Lakini sehemu ya tatu ni upotevu wa mizigo au udokozi ambao unatokana na wafanyakazi ambao sio waaminifu, wanafanya hivyo kwa watumiaji ambao wanakuwa hawana mazingira kuweza kutambua haki zao zikoje. Lakini mwisho tunazungumzia tu ni uharibifu wa ujumla wa bidhaa za abiria. Kwa hiyo inaweza ikawa ni abiria mwenyewe mzigo wake binafsi, au inaweza ikawa ni mzigo wa kutumwa kwa maana ya cargo ambao unapaswa usafirishwe kutoka Tanzania kwenda sehemu nyingine ya Tanzania au Tanzania kwenda nje. Kwa hiyo kwa lugha nyingine tunapokea malalamiko haya ambao pia yanagusa hata abiria wa kigeni ambao ama wanatua Tanzania au wanasafiri kutoka Tanzania kwenda katika maeneo mengine huko wanakoenda.
Okay, mnashughulika vipi na hizo kesi? Je, kuna sheria na hatua zake huwa ni zipi ambazo mnazichukua?
Kwa mujibu wa sheria ya usafiri wa anga ina kanuni zake. Tunazo kanuni ambazo zinazungumzia namna kupokea na kusimamia migogoro ya inayoendana na sekta ya usafiri wa anga. Kwa hiyo kuna ngazi kuu tatu. Ngazi ya kwanza ni abiria anayesafiri lazima atumie fursa ya kwanza kabisa kuweza kuwasiliana na mtoa huduma. Lakini kabla ya kuwasiliana na mtoa huduma, lazima abiria huyu awe na vielelezo vinavyothibitisha kwamba yeye ni msafiri. Kwa mfano, tiketi. Tiketi ndiyo mkataba wa kudumu kati ya abiria na mtoa huduma. Kwa bila tiketi ni ngumu kuweza kupata haki ya msafiri. Lakini namba mbili, lazima pia kuwa kuna viashiria, kuna boarding pass pale ambayo inathibitisha kweli uliingia na kupata huduma hiyo. Kwa hiyo ukiwa na hivi, lazima kuweza kupeleka lalamiko kwa mtoa huduma. Mtoa huduma ndani ya siku 7, kama ndani ya siku 21, kama hajaweza kutoa ufumbuzi wa swala lako, basi ni vema ile nakala uliotuletea au kama mtumiaji wa usafiri wa anga unaleta baraza, na sisi kama baraza tunaichukua kwa ajili ya kumtaarifu mtoa huduma kuweza kuja katika meza ya mazungumzo kwa ajili ya kuambiana faida na hasara, haki na wajibu kuhusiana na shauri zima ambalo liko mezani. Kesi nyingi huwa zinaishia katika ngazi hiyo, na zile ambazo zitashindwa kuingia ngazi hiyo, sisi kama baraza tunatoa baraka zetu kwa mlalamikaji kwenda mamlaka ya udhibiti ambayo ni mamlaka ya usafiri wa anga Tanzania. Ndani ya mamlaka imegawanyika katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni kitengo cha kupokea na kusikiliza shauri ambalo limeletwa mbele yake. Lakini endapo kama shauri hilo litakuwa pia ni gumu, kwa maana usuluhishi namba 2 kushindikana, shauri hilo pia linaenda kwenye kamati ya bodi ya mamlaka ya usafiri wa anga kusikiliza kama kesi, na uamuzi unaotoka pale unakuwa ni uamuzi halali kabisa kama uamuzi wa kimahakama kwa ajili ya utekelezaji. Lakini endapo kama kuna upande hautoridhika na hatua hiyo, ina maana tunaingia katika hatua sasa ya kukata rufaa kwenda kwenye Baraza la Ushindani la Tanzania Ambalo baraza hilo liko kwa mujibu wa sheria ya ushindani ili kusikiliza hiki ambacho mmeshindwana kule chini kwa mujibu wa sheria na taratibu zilizopo. Na matokeo yake ni kwamba maamuzi ya pale yanakuwa ni sawa na maamuzi ya Mahakama Kuu. Na mwisho ni kwamba endapo kama mambo yatakuwa bado magumu, basi ni kwenda mahakama ya rufaa kwa ajili ya kuangalia vipenyo au mienendo ya kisheria ni jinsi gani ambapo sheria pengine iko sahihi au haiko sahihi, na hatimaye Mahakama Kuu ama kuweza kubariki au kutengua maamuzi ya baraza kwa mujibu wa sheria.
Kuna kesi yoyote ambayo imeshafika mahakamani
Tunazo kesi ambazo zimefika mahakamani, naweza nisiwe na takwimu, lakini kesi nyingi zinaisha katika ngazi ya baraza kwa sababu inakuwa zaidi ni katika muundo wa upatanishi. Pande mbili zinaelezwa faida na hasara na namna jinsi gani inavyoweza kuwa gharama na hata kuharibu taswira ya kampuni husika. Makampuni mengi yamekuwa yakitoa fursa ya kutoa mkono wa kukubaliana namna ya kuweza kusuluhisha nje ya utaratibu uliopo. Lakini idadi kubwa ya kesi zinaenda kuishia katika ngazi ya mamlaka. Ni idadi ya kesi chache sana zinazofika ngazi ya juu kwa sababu kubwa moja tu. Ili kesi ifike ngazi ya juu lazima iwe imechujwa katika ngazi ya mamlaka na katika ngazi ya baraza. Kwa hiyo zinapofika katika ngazi ya Baraza la Ushindani la Taifa la Tanzania, maana yake ni kwamba kesi hizo zinakuwa zinaangalia mitizamo ya kisheria tu. Kwa hiyo haiangalii kuhusiana na kilichojiri kule, hapana. Inaangalia je, tafsiri ya sheria ikiwa hivi ni sahihi au la. Kwa hiyo kesi zilizofika zinaweza zisizidi 10 kwa sababu asilimia kubwa ni malalamiko ambayo yanatokana na kutokuelewana kwa sababu ya uhalisia badala ya mitizamo ya kisheria. Tunazo kesi kama 4 hivi katika kumbukumbu yangu.
kati ya abiria wa kigeni na wazawa, ni wapi ambao wamekuwa wanaleta sana malalamiko?
Inategemea na
Naanza kabisa kati ya nani, kwa sababu swali langu
okay, sawa. Kati ya abiria wa Tanzania na wa kigeni, tumekuwa tunapokea malalamiko mengi zaidi kwa abiria wa ndani ukilinganisha na wale wa kigeni. Lakini katika mtizamo wa pili pia, ukiangalia mashirika ya ndege yanayotoka nje, tumekuwa tunapokea kesi nyingi za abiria wa kigeni kuliko kesi za abiria wa ndani. Kwa hiyo inategemea na aina gani la shirika. Kama ni safari za Tanzania nje ya Tanzania, abiria wa kigeni ndio wengi wanaoleta malalamiko, lakini kama nikiangalia takwimu za ndege za ndani, abiria wa ndani ndio wana malalamiko mengi zaidi kulinganisha na abiria wa nje.